Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kesi ya mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania yaahirishwa baada ya upande wa mashtaka kutokamilisha taratibu za kufungua kesi. Idadi ya vifo kutokana na COVID-19 huko Afrika yafikia rekodi ya juu wiki iliyoishia Agosti mosi. Na katika michezo, ulimwengu wa soka washtushwa na Messi kuondoka Barcelona. Naam, yote hayo ni katika Duniani Leo. Ni Ijumaa nyingine, natumaini umekuwa na siku tulivu. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tutakuwa na mengi ya kukuarifu yatokanayo ulimwenguni. Tunaanza na taarifa huko nchini Tanzania ambapo kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani cha Chadema nchini Tanzania Freeman Mbowe leo imeahirishwa kwa mara nyingine tena baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama kuwa hawajakamilisha baadhi ya mambo ikiwemo taratibu za kufungua kesi ya ugaidi katika mahakama kuu. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amekuwa akifuatilia kesi hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Hata hivyo, kesi hii leo imeshindwa kuendelea baada ya mawakili wa upande wa serikali kuiambia mahakama kuwa bado hawajakamilisha taratibu za kufungua kesi ya ugaidi katika mahakama kuu, ikiwemo maelezo ya awali ya kesi na vielelezo vya tuhuma dhidi ya washtakiwa kwa watuhumiwa, na hivyo kuiomba mahakama kuahirisha kesi hii. Wakili Peter Kibatala anayemtetea Mbowe na wenzio watatu nje ya mahakama amezungumza na wanahabari na kueleza kwamba wao wameiomba mahakama kuutaka upande wa mashtaka kukamilisha taratibu hizo ili kutoa nafasi ya kesi hiyo kuendelea.
Zile hatua za awali kwa maana ya komito ziweze kufanyika siku hiyo, ili swala hili kwa sababu lina mvuto wa umma liweze kwenda hatua nyingine. Kama mnavyofahamu kwamba kwa mujibu wa sheria ni Mahakama Kuu ambayo ina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri hili, lakini pia tumesisitiza kwamba ili kulinda haki za washtakiwa, kwa sababu wamesikika watu kadhaa wakisema kwamba upelelezi umekamilika huko kwenye vyombo vya habari, basi wajitahidi hiyo dhana ipewe hai mahakamani ili tuweze kusikiliza kesi na hatimaye washtakiwa waweze kujua hatima yao.
Miongoni mwa waliohudhuria kesi hii ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia, ambaye pamoja na kueleza kuwa wamekubaliana na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweka mawakili kwa pamoja kwa ajili ya kumtetea mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, lakini pia kwa maoni yake anaeleza kuwa ni wakati sasa kama taifa kuwepo na mjadala wa kitaifa ili kumaliza changamoto za tofauti za kisiasa.
Hebu tuondokane na haya madhila ya ego ya kujiona nani mwenye kiburi zaidi, nani mwenye kushinda zaidi. Turudi kwenye meza ya mazungumzo, tuondokane na hizi kesi, tuangalie maslahi mapana ya kunyanyua uchumi wa nchi, tuangalie maslahi mapana ya haki za binadamu, tuangalie maslahi mapana ya sheria zetu, tuangalie maslahi mapana ya kuwa na katiba ambayo itasaidia Watanzania wote kwa maslahi endelevu ya mama Tanzania.
Freeman Mbowe na washtakiwa wenzie ambao kwa mujibu wa wakili Kibatala walikuwa ni walinzi wake wa zamani wanashtakiwa kwa makosa ya ugaidi na uhujumu uchumi, ambapo Mbowe ameshtakiwa kwa makosa mawili ya kula njama za kufanya ugaidi na kufadhili vitendo hivyo, wakati wenzie watatu wanashtakiwa kwa makosa ya kupokea fedha kwa ajili ya kufanya vitendo vya ugaidi na makosa mengine chini ya sheria ya uhujumu uchumi. Kesi hii imeahirishwa mpaka wiki ijayo tarehe 13 Agosti, na Mbowe amerudishwa rumande kwa sababu makosa anayotuhumiwa nayo hayana dhamana. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, tutasubiri kuona mwendelezo wa kesi hiyo. Tuangalie habari nyingine katika bara la Afrika ambapo idadi ya vifo kutokana na COVID-19 huko Afrika imefikia rekodi ya juu katika wiki iliyoishia Agosti mosi, ikiwa ni idadi ya juu kwa siku 7 tangu janga hilo kuanza katika bara la Afrika. Taarifa mpya kutoka Shirika la Afya Duniani zimeeleza zaidi ya vifo 6400 vimerekodiwa, ikiwa ni ongezeko la 2% ikilinganishwa na idadi ya wiki iliyopita. Afrika Kusini na Tunisia zina 55% ya vifo hivyo. Ongezeko la vifo limeshuhudiwa zaidi katika nchi 15 na 12 zimeripoti kuwa na kesi za juu kuliko kiwango cha Afrika cha 2.5% mwezi uliopita.
Kukiwa na zaidi ya vifo 172,000, Afrika ina asilimia 4 ya vifo milioni 4.2 vinavyohusiana na COVID-19. Hiyo ni rekodi ya dunia hadi hivi leo.
Deaths in Africa reached a record peak.
Inasikitisha sana, vifo barani Afrika vimefikia rekodi ya juu wiki hii, ikiwa na vifo zaidi ya 6,400 vilivyorekodiwa. Zaidi ya vifo 172,000 kutokana na COVID-19 vimerekodiwa barani Afrika hadi sasa, na mioyo yetu inakwenda kwa kila watu waliopoteza mpendwa wao.
Afrika imepokea dozi milioni 91 za chanjo ya COVID-19 hadi sasa, takriban watu milioni 24, ambapo ni sawa na asilimia 1.7 ya watu wa Afrika wamepata chanjo. Na katika habari nyingine, China ndiyo mzalishaji mkubwa wa vyakula vya baharini ulimwenguni, na wakosoaji wanasema meli zake zinajihusisha na mbinu chafu wakati taifa hilo linajaribu kulisha watu wake bilioni 1.4. Mike O'Sullivan anaripoti kutoka Honolulu kwamba wavuvi wa Marekani wana wasiwasi juu ya kupanuka kwa uwezo wa China katika eneo la Pacific. Nadi Jariami anasoma ripoti kamili.
Mapema asubuhi huko Honolulu, samaki aina ya yellowfin, big eye tuna na samaki wengine wako kwenye mnada. Wavuvi wa Hawaii wanalenga mapato sawa na boti za mataifa mengine, na vikundi vya ufuatiliaji vinaona kuongezeka kwa shughuli za China katika maji ya Pacific. Walinzi wa pwani ya Marekani wanaonya juu ya kupanuka kwa shughuli za uvuvi haramu usioripotiwa na usiodhibitiwa na meli kutoka nchi nyingi ikiwa ni pamoja na China zikizidi kutishia rasilimali nadra za baharini. Meli za uvuvi huko Pacific zinaangaliwa kwa karibu chini ya sheria za Marekani na za kimataifa.
We have independent observer coverage levels.
Tuna viwango vya kujitegemea vya waangalizi wa takriban asilimia 20 katika viwanda vyetu vya tuna, ambapo China hawana hata asilimia 5, na tunazo sheria na kanuni za mazingira.
Picha za satellite zinaonyesha kwa meli ya Wachina inakaribia Ecuador inayopakana na eneo lake la kipekee la kiuchumi na kutishia maisha nyeti ya bahari karibu na visiwa vya Galapagos. Wakosoaji wanasema meli za Wachina mara nyingi huvunja sheria zikiingia maji ya Korea Kusini. Meli za Wachina pia zimegundulika kuvua kwenye pwani ya Korea Kaskazini. Akifanya kazi katika eneo la kijivu, anasema mchambuzi katika kituo cha Hawaii kinachofadhiliwa na idara ya ulinzi ya Marekani, ambaye anasisitiza kuwa maoni yake ni binafsi. Anasema inatishia bidhaa za samaki wakati ikilenga mipango ya kimkakati.
They have huge factory ships.
Wana meli kubwa za kiwanda zilizo na boti nzima na vyombo halisi vya uvuvi karibu nao, hivyo wanaweza kuhamia katika eneo la kuvua samaki kwa kiasi kikubwa na kusindika samaki wengi katika meli yao kubwa kabla ya kuondoka.
China ina meli nyingi zaidi ulimwenguni na ndio watumiaji wakubwa wa vyakula vya baharini ulimwenguni. Meli zake za maji ya mbali ni kubwa na China inasema itaweka kizuizi kwa meli 3,000. Lakini walinzi wa pwani wa Marekani wanasema meli nyingine 3,000 za kijeshi zinaunga mkono meli za China. Moja wapo ya makadirio yanaweka wingi wa meli juu sana wakati meli za Wachina zinapopeperusha bendera za mataifa mengine pia zinajumuishwa. Upanuzi fulani ni halali kabisa kupitia makubaliano ya China na mataifa ya visiwa vya Pacific kuruhusu meli zake kuvua kwenye maji yao na kujenga bandari huko Kiribati, kujiunga na vituo vingine kutoka Ghana hadi Myanmar, sehemu ya mpango wa ukanda wa barabara wa China. Kuna upinzani wa kiasi fulani. Waziri mkuu mpya wa Samoa amefuta mipango ya bandari inayofadhiliwa na Wachina. Wasiwasi unaongezeka katika eneo linalomilikiwa na Marekani la Samoa. Samaki wake wa tuna walipunguzwa na boti za uvuvi za Wachina zinazozunguka maji yake.
And you have one player that doesn't seem to have.
Na una mshiriki mmoja ambaye haonekani kuwa na udhibiti wowote juu ya upanuzi wa meli zake za uvuvi na uwezo wake wa kupata rasilimali hizi mbadala. Ni jambo la kututia wasiwasi sana.
Uvuvi katika maeneo mengi ya ulimwengu uko hatarini, Lakini wataalam huko Hawaii wanasema akiba ya samaki wa hapa hawajavuliwa kupita kiasi. Mwongozo mmoja utaweka iwe hivyo.
Kwa urahisi usichukue zaidi ya mfumo wa asili unavyoweza kuongezeka tena mwaka baada ya mwaka.
Ni kuongeza kiwango cha ufuatiliaji ili kuhakikisha kuwa sheria juu ya upatikanaji wa samaki wa baharini zinatekelezwa, anasema. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na tukiwa bado tunaendelea na matangazo haya, Idi Ligongo anatuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa Alhamisi jioni amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri ambapo mabadiliko yamefanywa katika wizara ya fedha na afya. Zweli Mkhize alijiuzulu waziri wa afya saa kadhaa kabla ya Rais Ramaphosa hajamfuta kazi baada ya kuhusishwa na kashfa ya rushwa. Nafasi yake imechukuliwa na naibu wake Joe Mfahla. Wakati mabadiliko ya baraza la mawaziri yalikuwa yakitarajiwa kwa muda mrefu, mshangao mkubwa umejitokeza katika wizara ya fedha. Enoch Godongwana anachukua nafasi ya Tito Mboweni ambaye ameomba kuondolewa katika nafasi yake. Bwana Mboweni ambaye ameshikilia nafasi hiyo toka mwaka 2018 amekuwa ni mtu muhimu katika kuipeleka Afrika Kusini kuondokana na msukosuko wa kiuchumi uliotokana na janga la COVID-19. Wizara ya Ulinzi imefanyiwa mabadiliko makubwa ikiwa ni wiki tatu zimepita baada ya maandamano makubwa yaliyofanya Afrika Kusini kutiliwa mashaka na uwezo wa idara yake ya polisi na ujasusi. Kwa sasa kazi za wizara hiyo zitakuwa chini ya ofisi ya rais, jambo ambalo upinzani umekosoa na kusema itampatia rais nguvu zaidi katika usalama na ujasusi wa nchi. Rais Ramaphosa pia amesema atatangaza jopo la wataalam kuangalia utayari wa nchi katika masuala ya usalama yajayo. Rais wa Tunisia Kais Saied amewafuta kazi magavana zaidi wakati akiendelea kutekeleza mabadiliko kadhaa ya kipekee. Maafisa waandamizi wa Monastir, Medenine na Zaghouan wote wamefutwa kazi. Hatua hii imekuwa ni mwendelezo baada ya kumfuta kazi gavana wa Sfax. Mwezi uliopita rais alimfukuza kazi waziri mkuu Hichem Mechichi na kulifunga bunge. Wapinzani wa rais Saied wamemshutumu kwa kupanga mapinduzi, lakini hatua alizochukua kwa kiwango kikubwa zimepokelewa vyema na raia ambao walikuwa wamechoshwa na utendaji kazi wa vyama vya siasa vya nchini humo. Wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wenye msimamo mkali nchini Burkina Faso wamewaua watu 30 katika eneo la kaskazini mwa nchi kwa mujibu wa maafisa. Watu wenye bunduki walilenga vijiji vya karibu na mpaka wa Niger Jumatano kabla ya kufyatua risasi kwa vikosi vya usalama ambavyo vilijibu mashambulizi hayo. Raia 11 ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha. Wizara ya Ulinzi ya Burkina Faso imeeleza kwamba wanamgambo hao 10 pia waliuawa. Hakuna kundi ambalo limetangaza kuhusika na mashambulizi hayo, lakini wanamgambo wenye msimamo mkali wanafanya harakati zao katika eneo hilo. Na maelfu ya wakazi wa Athens leo wamekimbia kutafuta usalama kutokana na moto unaowaka misituni wakati wa usiku, huku walipojaribu kuzuia moto usifike katika maeneo yenye watu wengi, vituo vya umeme na sehemu za kihistoria. Usafiri katika barabara kuu ya Ugiriki inayounganisha Athens kwenda kaskazini mwa nchi, huku wafanyakazi wakitumia vizuizi kuzuia moto usisonge mbele kabla ya ndege zenye maji hazijaanza operesheni zake. Lakini cheche na moto huo uliendelea kuwaka kuvuka barabara kuu katika maeneo kadhaa. Kutokana na wimbi la joto kali kupita nchini humo, dazeni ya mioto imewaka kote Ugiriki, huku mbaya zaidi ukiwaka katika eneo la msitu la kilomita 20 kaskazini mwa mji mkuu na kuharibu nyumba kadhaa. Vikosi vya zimamoto vinavyojumuisha mamia ya maafisa vinakabiliana na moto huo kwa sasa.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Na katika sehemu yetu ya pili basi tutaanza na taarifa kwamba utafiti wa kisayansi umeonyesha kuwa kuwanyonyesha watoto kuna manufaa makubwa. Na Sunday Shomari atakuwepo hapa katika sehemu yetu ya pili kwa ajili ya kutuarifu yale yanayoendelea katika michuano ya Olimpiki inayoendelea Tokyo huko Japan, ikiwemo nini basi kinafanyika wikendi hii huko Tokyo.
Tutamsikia akitupasha.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Barabara kabisa, mtazamaji, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaanza na taarifa kwamba utafiti wa kisayansi umedhihirisha wazi kuwa kuwanyonyesha watoto kuna manufaa makubwa kwa afya zao, huku baadhi ya jamii zikiwa na misimamo tofauti kuhusu kunyonyesha watoto wao. Nampisha mwenzangu Babdu kutoka Nairobi, Kenya, ili kutupasha zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Linet Kamau anajikaza kufanya kazi akiwa na mwanawe wa kwanza nyumbani baada ya janga la COVID kuzisukuma afisi nyingi kufunga na watu kufanya kazi wakiwa nyumbani. Awali alikuwa na hofu huenda hangekuwa na muda wa kumnyonyesha mwanawe, kwani mara nyingi likizo ya miezi 3 kwa wanawake waliojifungua huwa kipindi kifupi.
Natumai ningekuwa natatizika kwa sababu lazima ningefikiria mambo ya vile nitaweza kutoa yani maziwa, vile yani ningekuwa na shida ya pengine maziwa ingepunguka, kwa sababu inasemekana kuwa mara nyingi wanawake wakirudi kazini maziwa hupunguka. Ninajua singeweza kumnyonyesha kila wakati anapo anahitaji, kwa sababu ingebidi sasa tunapanga na ile maziwa niko nayo nimeweka kwa fridge. Kwa hivyo najua ningekuwa na tatizo fulani.
Baadhi ya kina mama ambao hawawezi kuwanyonyesha watoto wao kwa sababu ya ratiba ngumu za kazi hulazimika kuanzisha watoto wao maziwa ya fomula wakiwa na umri mdogo. Kwa kina mama wanaonyonyesha kama Linet, COVID imekuwa kama baraka kwao kwa kuwapa muda wa kufanya kazi nyumbani, hivyo basi kuwawezesha kunyonyesha watoto.
Kwangu ningesema hali ya kunyonyesha, ni kufanyia kazi nikiwa nyumbani imekuwa baraka kwa sababu imeniwezesha kunyonyesha mtoto vizuri kwa miezi 6 inavyotakikana, na imeniwezesha kujua mtoto wangu, kushinda na yeye, kucheza na yeye. Yani nikaweza kuona yani akikua, vile alianza kucheka mara ya kwanza, vile alianza kusimama na vitu, vile alijua ako na mkono. Yani imeniwezesha kuona hizi vitu zote, pengine ningekuwa kazini nisingeziona.
Antonina Mutoro, daktari wa lishe na mtafiti wa afya, anasema japo kumekuwa na maendeleo katika kiwango cha unyonyeshaji katika miongo 4 iliyopita na ongezeko la asilimia 61 katika unyonyeshaji nchini Kenya, janga la COVID-19 limeangazia udhaifu wa faida hizo, kwani kumekuwa na faida na hasara kwa kina mama wanaonyonyesha wakati wa korona.
Kuna wanawake ambao wamepoteza ajira na unapata sasa inabidi pia watoke nyumbani ili waende kutafutilia watoto wao, kwa sababu wakikaa nyumbani hakuna chakula. So unaweza sema pia kwa hiyo upande kuna wanawake ambao inabidi watoke kwa nyumba na hawapati nafasi ya kukaa na watoto wao ili waweze kuwalisha vizuri.
Kila mwaka kati ya tarehe 1 hadi 7 ya mwezi Agosti, dunia huadhimisha wiki ya kunyonyesha ili kuwahamasisha kina mama kuhusu umuhimu wa kuwanyonyesha watoto wao katika juhudi za kuboresha afya na malezi ya watoto duniani. Mwaka huu wiki hii inaadhimishwa chini ya kauli mbiu, yaani jukumu la kila mtu kumsaidia mama anayenyonyesha.
Unaweza pata saa zingine hawana ujuzi ya jinsi ambayo wanafaa kuwanyonyesha watoto, sababu kunyonyesha mtoto ni kama skill ambayo mtu ana learn.
So kama hawana ujumbe ama information ya jinsi ya kuwanyonyesha watoto, utapata sana sana hawataweza kuendelea, kwa sababu kama hawaja waposition watoto vizuri, unaweza pata kuna watoto, I mean, wamama ambao hupata shida kwa sababu mtoto haja positioniwa vizuri.
Shirika la Afya Duniani WHO na lile la watoto la UNICEF linakadiria kuwa huenda janga la korona linaweza kuwa limevuruga huduma muhimu za afya na juhudi za kina mama kuwanyonyesha watoto. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, rais mpya wa Iran mwenye mrengo wa kiconservative Ibrahim Raisi amekula kiapo kuingia madarakani jana, huku akitoa ahadi ya kufuata demokrasia katika kuhakikisha vikwazo vya Marekani vinaondolewa, hatua inayotoa majibu ya tahadhari kutoka Washington. Raisi ni mshirika wa muda mrefu wa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei na mkuu wa zamani wa mahakama ya Iran alitangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais mwezi Juni, ambapo idadi ndogo ya wapiga kura walijitokeza. Marekani na wanaharakati wa upinzani wa Iran wamepinga ushindi wake wakidai haukuwa huru na haki. Katika hotuba yake kwenye bunge, rais akielezea kuhusu vikwazo vya Marekani.
Vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Iran lazima viondolewe. Tutaunga mkono mpango wowote wa kidiplomasia unaounga mkono lengo hili.
Wakati wa mkutano wa kila siku na waandishi wa habari Alhamisi, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Ned Price alijibu kuhusu hotuba akionyesha matumaini na onyo.
The U.S. will defend and advance.
Marekani itatetea na kuendeleza maslahi yetu ya usalama wa taifa na yale ya washirika wetu. Tuna matumaini kwamba Iran itatumia nafasi hii kupata suluhu ya kidiplomasia na suluhu ya kidiplomasia ambayo iko kwetu sote. Tunangoja kuona, kama nilivyosema kabla, mwelekeo ambao serikali mpya ya Iran itachukua, na tutabadilika na kujibu kwa mashauriano na washirika wetu.
Na wakishtushwa na milio ya bunduki katikati ya usiku, wakazi wa Solhan walishangazwa na kile walichokiona miongoni mwa washambuliaji katika mji mmoja wa Burkina Faso katika eneo la Sahel. Kiasi cha watu 160 waliuawa mwezi Juni katika shambulizi baya sana tangu taifa hilo la Afrika Magharibi lililokuwa na amani kuvamiwa na wapiganaji wenye uhusiano wa Al-Qaeda na Islamic State. Na mpisha Khadija Riami kutuarifu.
Walioshuhudia shambulizi la huko Solhan wamesema waliwaona watoto wakiwasaidia wapiganaji kuchoma moto nyumba, lakini hawakuona watoto wakimuua mtu yeyote. Serikali imethibitisha kwamba watoto walihusika katika shambulizi hilo. Wakati ghasia zikiongezeka na uandikishaji watoto kama wanajeshi nao umeongezeka. Idadi ya watoto walioandikishwa na makundi yenye silaha nchini Burkina Faso yameongezeka mara 5 zaidi mpaka mwaka huu kutoka idadi ya kesi 4 ambazo zimerekodiwa mwaka uliopita, kwa mujibu wa ripoti ambayo haijachapishwa ya shirika la kimataifa la misaada na wataalamu wa mizozo ambayo AP imeiona.
Certains enfants dans une très grande vulnérabilité.
Baadhi ya watoto wako katika mazingira hatarishi. Hatua nyingi ambazo maafisa wanatakiwa kuzichukua kuwasaidia watoto walio kwenye mapambano hazichukuliwi. Watoto hao hawana fursa ya elimu bora, huduma za afya za msingi, heshima kiasi. Kwa hivyo wako katika mazingira ya kulengwa na rahisi kuandikishwa na makundi yenye msimamo mkali. Jeshi pia linatenda ukiukaji mbele yao, na hivi vitendo vinachangia kuwatia kiwewe katika maisha yao.
Makundi ya misaada yanaona watoto wengi zaidi wakiwa wapiganaji wa jihad kwenye vituo vya ukaguzi kando ya barabara huko Sahel, eneo la jangwa ambalo linapitia Burkina Faso mpaka moja kwa moja kote katika bara la Afrika kusini tu mwa Sahara. Katika miaka ya karibuni, eneo la Sahara Magharibi limekuwa kiini cha ghasia za jihad. Taasisi za kiraia pia zinawashutumu wanajeshi kwa kuchangia katika tatizo kwa kutenda ukiukaji dhidi ya raia washukiwa kuwa ni wana jihad. Ukosefu wa fursa kwa elimu, afya na huduma za msingi zinachangia kuwafanya watoto kuwa katika mazingira hatarishi.
Nous remarquons sur le terrain des enfants qui ont faim.
Tunawaona watoto huko wenye njaa ambao hawana fursa ya elimu. Tunawaona watoto ambao wamekasirika kwa sababu hawaelewi kitu gani kimetokea kwa wazazi wao ambao waliuawa bila ya maelezo, bila ya aina yeyote ya haki.
Kwa hiyo watoto hawa kwa hakika wako katika mazingira hatarishi sana, na huu ni wakati wa kuchukua hatua.
Angalau wavulana 14 wanashikiliwa katika mji mkuu wa Ouagadougou kwa kujihusisha na makundi ya wanamgambo yenye silaha, kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa Burkina Faso katika mahakama ya mji huo. Athari za mzozo kwa watoto, ikiwemo wale walioandikishwa kama wanajeshi, lakini pia mashambulizi kwenye shule na watoto wenyewe, yamekuwa ya kutia wasiwasi kwamba mwaka huu Burkina Faso imeongeza kwa mara ya kwanza katika ripoti ya mwaka huu ya Umoja wa Mataifa kuhusu watoto na mizozo ya silaha. Burkina Faso yenye vifaa duni na mafunzo hafifu ya kijeshi inajitahidi kujiondoa katika ghasia ambazo zimeua maelfu ya watu na kuwakosesha makazi watu milioni 1.3 tangu mashambulizi ya jihadi yalipoanza. Kushuka kwa hali ya usalama kunachochea vurugu, huku kukiwa na maandamano kote nchini humo wakidai serikali kuchukua hatua kali zaidi. Katika majibu yake, Rais Roch Marc Christian Kabore aliwafukuza kazi mawaziri wake wa usalama na ulinzi na kujiteua mwenyewe kushika wadhifa wa waziri wa ulinzi.
Wengi ya walioshambulia huko Solhan walikuwa watoto kati ya miaka 12 na 14. Hii ni habari ambayo hatukuwa nayo wakati wa shambulizi, ambapo wanawake wamekuwa na jukumu kubwa katika kuelezea makubaliano au malengo.
Serikali bado haijatia saini mkataba wa Umoja Mataifa ambao utawahudumia watoto kama waathirika na sio watenda maovu, kwa mfano kwa kuwahamisha kutoka gerezani kwenda kwenye vituo ambako huenda wakapatiwa huduma za kisaikolojia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na katika michezo uko na mwenzangu Sunday Shomari kutuarifu anaendelea viwanjani. Kaka mwaga vitu.
Asante Mary Mgawe. Moja kwa moja basi katika kona ya michezo tunaanza na habari iliyogonga kila kona ya ulimwengu wa michezo kwamba mchezaji maarufu duniani huyu si mwingine Lionel Messi anaondoka katika timu yake aliyopenda Barcelona. Kutokana na hilo basi, rais wa klabu hiyo Joan Laporta leo amesema kwamba kumbakisha mchezaji huyo ingekuwa hatari kwa sheria, lakini haikuweza kufanya jambo kama hilo la kipekee, hata kama inamaanisha kumpoteza Lionel Messi. Na tukirudi kwenye Olympic basi, mwanariadha wa Kenya Faith Kipyegon aliendeleza wimbi la ushindi baada ya kutoa medali ya dhahabu katika mbio za mita 1500, ambaye alifuatiwa Laura Muir wa Uingereza alitumia dakika 3 sekunde 54 na Sifan Hassan wa Uholanzi alitumia dakika 3 sekunde 55. Hali kadhalika kwa kule nchini Kenya, bingwa rekodi Joshua Cheptegei wa Uganda huyu aliweka rekodi kwa raia wa kwanza wa Uganda kutoa medali ya dhahabu katika mita 5000 kwenye Olympic katika dakika 12 sekunde 58 mbele ya Mohamed wa Canada ambaye alichukua medali ya fedha na Paul Chelimo wa Marekani ambaye alipata medali ya shaba. Kufikia hapo nakamilisha yaliyojiri katika Olympic. Kwako Mary Mgawe.
Ndoka, naona habari kubwa inayotanda sana ni kuhusu Messi na Barcelona.
Kabisa Mary, Messi sasa anaondoka Barcelona kwa sababu ya sheria za kifedha, hawawezi kumweka. Watu wanajiuliza anakwenda wapi? Wengi wanaangalia pengine Manchester City, pengine PSG ya Ufaransa. Kila mtu anatoa macho na kusikitika, hasa wapenzi wa klabu ya Barcelona watamkosa Messi kwa kweli.
Bila shaka yeye binafsi ni uamuzi ambao ameuona sahihi. Barabara kabisa, mtazamaji, tunakushukuru kwa nasi siku ya leo. Hapa studioni ulikuwa nami na mwenzangu Sunday Shomari tukishirikiana kwa pamoja kuletea matangazo haya. Naomba tuonane tena Jumatatu katika matangazo mengine. Kwa sasa nikutakie usiku mwema.